Hatua ya CUF kuwakana wanachama hao inakuja siku moja tangu watangaze kukihama chama kwa madai ya kukiukwa kwa katiba na uongozi kupoteza sifa, ambapo kaimu naibu katibu mkuu wa CUF Yusuf Muhammad amesema chama hicho kipo imara. Muhammad amesema kuwa kila mwanachama ana haki ya kuhama au kubaki kwenye chama, akisisitiza kuwa madai hayo hayana ukweli na chama kinafuata katiba ya chama.
Jambo muhimu ambalo tunapenda kulifahamu, watu walifahamu kwamba vyama vya siasa katika nchi yetu, kila mmoja, kila Mtanzania ana haki ya kujiunga kwenye chama chochote ambacho yeye anajisikia kuwepo. Na kuwepo kwenye chama au kutoka kwenye chama ni haki ya mwanachama yeyote, mwananchi yeyote. Pale ambapo anaamua sasa kuwa mwanachama wa chama cha wananchi CUF, atakuwa mwanachama wa chama hicho. Na pale ambapo atajisikia kuto kuwepo kwenye chama hicho, katiba haimzuii, iwe katiba ya chama chetu au iwe katiba ya nchi, haimzuii mwanachama yeyote katika chama cha siasa kuwepo kwenye chama hicho au kuhama kwenye chama hicho kwenda kwenye chama kingine. Lakini suala la waliohama kwamba ni wanachama ama si wanachama, ama sisi tumeumizwa au hatujaumizwa, la mwanzo kumekuwa na madai kwamba chama chetu, mwenyekiti wetu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba afuati katiba ya chama, anaendesha chama kibabe, anaendesha chama kidikteta. Lakini chama chetu kipo kwa mujibu wa katiba ya nchi na kipo kwa mujibu wa katiba ya chama.
Aidha, amewaasa wanachama wa CUF kuondoa hofu na kupuuza madai hayo ya kujiondoa, akisema watu hao ni mamluki waliofukuzwa na chama muda mrefu.
Kwa hiyo niendelee kusisitiza na kuwatoa hofu wanachama wa CUF wasiyumbishwe na maneno ama na utaratibu unaofanywa na watu ambao ni waovu ndani ya chama chetu. Miongoni mwa watu ambao wamejinasibu jana kutaka kuhama kwenye chama chetu ama kuhama kwenye chama chetu, wengine tayari walishachukuliwa hatua za kinidhamu na wengine wanaoratibu mpango huo tunajua walishafukuzwa ndani ya hiki chama. Sasa wewe umeshafukuzwa ndani ya chama, alafu unajitangaza kujitoa ndani ya chama. Unajitoa kwenye chama gani ambacho tayari ushafukuzwa? Si mwanachama wa chama hicho. Kwa hiyo niendelee kutoa msisitizo kwa wanachama wawe watulivu, wawe wapole, waendelee kutusikiliza viongozi wa chama taifa. Tunaendelea kuna harakati zetu za ujenzi wa chama, lakini tunawasisitiza waendelee kushiriki kwenye chaguzi za matawi na kata ambazo zinaendelea kwa sasa ili kuhakikisha kwamba chama chetu kinakuwa madhubuti na imara kuelekea mwaka 2024 na 25. Lakini tunaendelea kutoa wito pia kwa Watanzania kuendelea kutuunga mkono katika harakati zetu za kudai haki katika taifa letu, haki za kisiasa, haki za kiuchumi, na pia kuhakikisha kwamba kabla ya mwaka 2024 tunaweza kupata katiba, amini tume huru ya uchaguzi, na huku tukiendelea na madai yetu ya katiba mpya ndani ya taifa letu.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.